Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa, na wakati huo huo katika Dominika hii watoto wetu hawa 60 na kitu kama 68 hivi wanapata sakramenti ya kipaimara, na tunaadhimisha vile vile siku ya parokia yetu, siku ya somo wetu damu azizi ya Yesu. Tumeona kwamba tutafakari vizuri pamoja maandiko matakatifu tunayowekewa na Mama Kanisa siku hii ya Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Katika maisha yetu ya kawaida tunajua kwamba tunalelewa, tunaelekezwa kutambua vitu na namna ya kuenenda. Wakati mwingine unaposafiri unaambiwa, kumbuka wakati ninasafiri niliambiwa fungua macho na vile vile usifumbe mdomo wako na wala usifumbe masikio yako. Sikiliza, ona, lakini vile vile sema, la sivyo unapotea na hutaelewa unakoenda. Sikiliza, wakati mwingine unasikia matangazo, ona, wakati mwingine unaona maandishi yanayokuelekeza uende wapi, lakini fungua mdomo wako, uliza. Usijidai kwamba unafahamu kila kitu, uliza kwamba sasa sielewi niendeje, sijasikia vizuri, pengine sijaona vizuri au sijaona maandishi yoyote yanayoelekeza. Jamani, wapi kunaitwa hivi, nielekee njia gani? Na utaelekezwa vizuri. Lakini ukifanya hivyo, ukafikiri unafahamu kila kitu, unapotea vizuri na utaelewa unakoenda na utafanikiwa wakati mwingine. Ujumbe wa Dominika hii ya leo unatuhusu sisi, unahusu maisha yetu, unahusu utume wetu na unahusu maisha yetu, hasa katika mahusiano, katika ushirikiano na wakati mwingine katika familia zetu ambazo tunaishi. Na ujumbe huu unalala katika huu mfano wa mpanzi, yule aliyeenda kupanda mbegu. Leo kwenye ulimwengu wetu tunajali sana budget, lakini vile vile ulimwengu huu ni ulimwengu wa matumizi, lakini ni ulimwengu unaofanya kila kitu kiwe cha kidunia zaidi. Hata wakati fulani hata imani tunaona ya kidunia zaidi. Katika dunia hii na katika ulimwengu huu ni matatizo makubwa sana kufanya malezi ya utulivu, kwamba watu waelekezwe, watoto waelekezwe wawe watulivu, wasikilize vizuri maelekezo, wasikilize vizuri yale ambayo yanawapasa kuyatenda katika maisha yao na yana manufaa kwa maisha yao na kwa malezi yao na maadili yao katika makuzi yao. Ni shida kubwa katika malezi hayo, kwa sababu kuna maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, ambapo kuna msemo wa leo tunasema kwamba dunia ipo kiganjani, dunia ni kijiji. Yanayotokea Marekani na yaelewa leo sasa hivi hapa, yanayotokea popote pale na yaelewa leo hapa. Na ni kwa sababu hiyo kelele nyingi, maendeleo ya teknolojia hayo, maendeleo ya internet, maendeleo mbalimbali, tunataka kusikiliza mambo mbalimbali, iwe kwenye YouTube, iwe kwenye Facebook, iwe kwenye Instagram, iwe kwenye WhatsApp. Jumbe hizi tunaweza kuzisikiliza wakati wowote. Inakuwa ni vigumu sana kuwa na muda wa kuwa mtulivu, kusikiliza kwa makini, na katika kusikiliza huko kuelewa ujumbe, na wakati huo huo kufuata maelekezo tunayopewa. Ndio maana tunaona kwamba wakati mwingine tunakuwa na ubinafsi, na tumeona wakati mwingine watu wengi wanaharibikiwa kisaikolojia.
Na tunaona katika ulimwengu wa leo msongo wa mawazo unazidi kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kutokuwa na mtu wa kusema naweza nikamshirikisha mambo yangu na nikaongea naye akanielewa na nikaweza kutua mzigo wangu unaonielemea. Mpanzi, ukimwangalia mpanzi huyu ni mwenye nia njema, hajali faida au hasara. Ndio maana tunaona kwamba mbegu zile, yani ina maana mtu anaweza kaenda tu popote pale, anaanza kurusha tu mbegu zile, na amenunua na zina gharama, anaweza kuzimwaga sehemu zozote, zingine barabarani, sasa kwenye njia humo, zingine kwenye miamba, zingine kwenye miba, mpaka zingine kwenye udongo mzuri baadaye. Mkulima wa leo analima na anaweka mbolea ya kupandia na baadaye ya kukuzia, lakini baadaye ataangalia kwamba lazima apalilie tena. Leo hii kuna maendeleo tena, aweze kuhakikisha kwamba kuna magugu yanayoingia kwenye shamba lake. Lakini huyu mpanzi huyu anayerusha mbegu hizo zinaangalia popote pale, lazima tumwangalie kwa makini, mpanzi wa namna gani na mfano huu unaelekea wapi. Tukiangalia hapa kuna mbegu, lakini wakati mwingine vile vile tunaangalia kadiri ya maelekezo ya Yesu, upande mwingine vile vile kuna udongo. Tatizo liko wapi? Tatizo haliko kwenye mbegu, zina afya njema na zinaweza zikamea na zimenunuliwa vizuri tu, lakini udongo ni wa mtindo gani? Tunavyosikiliza vizuri katika hatua zote. Kwa hiyo katika hili, kwa upande mmoja, na wazo kuu tunaona linalala hapo kwenye ukarimu wa Mungu na upendo wake kwa mwanadamu. Anatupenda sana, ni mkarimu kwetu, anatujalia neema mbalimbali ambazo zinatujia sisi. Hajali kwamba huyu alikosa nini, huyu alikuwa na matatizo gani, lakini wote wanapata neema zake, wote wanapata neema hizo. Na sasa mpokeaji wa neema za Mungu ndiyo tatizo. Mungu angependa sisi sote tuokolewe. Mungu anapenda sisi sote tuweze kuingia katika nyumba yake. Anapenda sisi sote tumfuate. Anapenda sisi sote tuweze kuwa watoto wake na kutenda inavyowapasa watoto wa Mungu. Tatizo liko kwetu, tuna utashi, lakini vile vile ametuumba katika utashi huo kwa sura na mfano wake, ili sifa na utukufu vinavyotolewa kwake vitolewe kwa uchaguzi, sio kwa kuburuzwa, na hiyo ndiyo iweze kuwa sifa stahiki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba tatizo liko kwetu, tatizo halipo kwake. Anatupenda, yuko tayari kutupokea, ana ukarimu mkubwa kwetu. Ndio maana ya hayo ya mbegu zinaanguka hapa na hapa. Yesu alipokuja duniani na baada ya ubatizo na kujaribiwa na shetani, anapoanza kazi yake, kitu cha kwanza alitangaza, na huo ukawa ni ufupisho wa ujumbe wake katika dunia ya leo. Unaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15, mlivyokuwa mnaishi sio, na sasa wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, upo kati yenu, tubuni na kuiamini Injili, fanyeni uongofu, badilisha fikra zenu, mitazamo yenu imwangalie Mungu ndiye awe kigezo cha kila ninachokitenda mimi. Ninapomwangalia mwenzangu namuona kwanza Mungu, na kwa sababu hiyo nimchukulie mwenzangu huyo kama sura na mfano wa Mungu, na hivi nimtendee inavyowapasa watoto wa Mungu, na nimtendee kama ninavyopenda kutendewa mimi. Tubadili mitazamo kwa neema, aziangalie nilikosa lini, Haziangalii udhaifu wangu wa zamani, bali zinamwangalia huyu mnyenyekevu ambaye anamhitaji Mungu, ambaye anaona katika maisha yake kuna utupu kila wakati, na kwa sababu hiyo hajitegemei, anamtegemea Mungu. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine ubinadamu wetu unaweza ukatudanganya tukafikiri kwamba tayari tumekamilika, tayari sisi ni malaika. Kumbe tunapotea. Tunapotea pale ambapo tunaanza kujitangazia utakatifu. Ni kazi ya Mungu. Yeye ndiye mwenye kututangazia haki, lakini sio sisi wenyewe. Kazi yetu unyenyekevu ni kujitambua sisi ni nani. Mimi ni binadamu. Kujitambua mimi ni binadamu ni hatua ya kwanza kuelekea katika utakatifu. Kujitangaza kwamba ni malaika ni hatua ya kwanza ya kujitangaza wewe ni Mungu, na katika hilo wewe una kiburi na majivuno na unataka kujitegemea, na ndio dhambi ya asili inayotutesa, uasi. Tunataka tusiwe karibu na Mungu, tuwe mbali naye. Ndio maana katika injili ya leo tunaona mioyo yetu jinsi ilivyo na udongo wa aina mbalimbali. Na wakati mwingine tunasema kwamba katika unyenyekevu ndipo kwenye udongo wenye rutuba ambapo upendo unastawi. Kwenye kiburi zaidi ni majivuno na kujitangazia haki sehemu yoyote, na kuangalia wote wanaokukosoa wao ni wabaya sana kwako. Tunaona udongo huo njia. Kwa hiyo kuna moyo ambayo udongo wake ni wa njiani, moyo mgumu ambao unapoteza neno la Mungu kirahisi, moyo mgumu. Na wakati mwingine pengine hata mtunzi wa wimbo ule wa moyo wangu funguka, pengine aliangalia hapa ili Yesu aingie, nitende nini ili moyo wewe ufunguke uweze kumpokea Yesu. Moyo mgumu ambao unapoteza rahisi neno la Mungu. Masikio ambayo yako juu juu tu, kwa sababu sina utulivu, na mara nyingi nimeweka mbele vipaumbele vyangu ni hivi. Kwa sababu hiyo hata mtu aseme hivi nitaweza nikamridhisha, ndio ndio ndio, lakini baadaye sina habari. Njia. Na huu udongo wa mioyo yetu huu katika kupokea neno la Mungu unawekwa mbele yetu hapa leo. Kila mtu ajitathmini, mimi ni wa njiani au mimi ni wa wapi? Kuna udongo mwingine mwamba, ambapo tunaongelea, Waingereza wanasema superficiality, juu juu tu, moyo mdhaifu. Unapokea neno lakini hauna udumifu kwenye shida, hauna mizizi. Ni udongo wa mioyo yetu katika kupokea neno la Mungu. Tusikilize neno la Mungu. Lakini vile vile kuna udongo mwingine katika mioyo yetu, miiba, moyo uliogawanyika, moyo unaochukuliwa kirahisi na mahangaiko ya dunia hii, worries of this world, moyo ambao umegawanyika, wakimtangazia mtu huyu na Ukristo wake kwamba ukienda kwa mganga wa kienyeji fulani unapata utajiri, tayari anaenda kirahisi, anasahau yote. Ni ule ambao unapokea mchanganyo. Akisema kwamba ukikanyaga mafuta utapata naye anaenda. Akisikia tangazo lolote anaenda. Moyo uliogawanyika, moyo uliogawanyika, moyo unaopokea mchanganyiko. Na wakati mwingine katika maisha yetu ndio kitu hicho Waingereza wanasema syncretism. Mimi ni Mkatoliki, Nijisikie nyumbani katika ukatoliki wangu, katika imani yangu hii, nijisikie nyumbani. Mahangaiko yangu nikifuatilia vizuri, nikaangalia mihimili yote ambayo inanijenga mimi na maisha yangu, sihitaji kwenda kwingine. Nisome neno la Mungu kwa makini, si kwa majivuno. Ninapokuwa mbele ya neno la Mungu, nahitaji ufunuo. Mungu anifunulie yeye mwenyewe, aongee na mimi katika neno hili. Nilitafakari, linilee na libadilishe tabia yangu mbaya na maadili yangu mabaya, niweze kukumbatia yale yanayompendeza Mungu. Lakini vile vile liturujia yangu hiyo ya kanisa yangu ninaifahamu ipasavyo. Ninaposema nina adhimisho la misa takatifu, nafahamu ukuu wa misa takatifu. Pale Yesu anashuka, ninaenda kukomunika, nampokea Yesu. Kwa maneno mengine, kama nimempokea Yesu, moyo wangu lazima uwe tabernakulo ambayo inambeba Yesu, na watu wanapoona waniheshimu, mtumishi wa Mungu huyu amembeba Yesu. Familia yangu iwe mfano huo kwamba Yesu anakaa pale. Maadhimisho ya sakramenti, heshima katika sakramenti hizo. Lakini pamoja na hayo, matendo ya huruma, kuendeleza injili ya mapendo. Mungu ni upendo, na kama mimi napenda, nimezaliwa kwa Mungu na namjua Mungu na Mungu anaishi ndani yangu. Haya yote katika mihimili hiyo inanifanya niwe hai na dhamiri yangu iwe hai, na hiyo itanifanya nivutwe zaidi katika kumpendeza Mungu na sio mimi. Mara nyingi katika maisha yetu ya kibinadamu, tunapotenda kitu tunafurahia hapo, lakini baadaye hatujui matokeo yake. Tunapoona matokeo yake tunajutia, lakini katika kujutia huko tumechelewa na tumepoteza wakati. Tunakuwa mbali zaidi na Mungu wetu. Miiba hiyo ambayo imejaa katika mioyo yetu katika ulimwengu wa leo, na wakati mwingine ndio maana tunauana, si kwa ajili ya kutoa uhai huu wa kibinadamu, lakini kisaikolojia. Napomzushia mwenzangu, napomsengenya mwenzangu, napomtukana mwenzangu, napomdharau mwenzangu, naweza nikawa chanzo cha mauaji ya mtu, naweza nikawa chanzo cha yeye kuingia katika msongo wa mawazo kiasi kwamba anaona hana maana na akajinyonga, kwa sababu anaona kwamba sipendwi katika dunia hii. Kwa sababu hiyo ni aina ya udongo huo ambao uko katika mioyo yetu. Lakini aina ya mdongo mwingine ni mdongo mzuri. Udongo mzuri, moyo unaopokea na kuzaa matunda. Moyo unaopokea ni moyo ule ambao upo tayari kuongozwa, upo tayari kukemewa, upo tayari kusikiliza. Mungu anaongea na sisi kila wakati katika dhamiri zetu. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatukumbusha hilo. Dhamiri ni muhimu sana, ni hekalu la ndani ya mioyo yetu ambayo Mungu anaongea na sisi. Hata watu wengine wa nje hawajui kinachoongelewa ndani, lakini kupokea ukweli ni ngumu kwa mwanadamu wa leo. Tunapenda kusikiliza sifa, hata wakati fulani sifa zenyewe hatustahili hizo sifa, lakini kuzipokea na kuzisikiliza tunataka. Yule anayekukosoa ni adui, hilo ni tatizo. Lakini huyu mwenye udongo mzuri ni yule aliyelelewa, ameundwa, yuko tayari kusikiliza, hana ubinafsi, ni mnyenyekevu. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaenda mbele katika hatua zake za kiroho. Lakini kama huwezi kujua kwamba mimi na makosa gani, unataka uwe mtakatifu, ni ngumu. Lazima uwe ni mtu wa kusikiliza.
Na katika kusikiliza, tunasikiliza wenzetu wanasema nini. Wanasaikolojia wanasema ukifungiwa katika chumba chako, ukajifungia tu mle, ukakaa mle, utaonekana mtakatifu. Lakini unapotoka nje, unapoanza kutembea, unasikiliza maoni ya watu. Anatembea kwa majivuno, kwa malingo. Ukiongea katika lugha za mitaani, ana mashauzi, anavyoongea kwa malingo. Pale sasa ndio unaanza kujitambua, mimi ni mtu wa namna gani mimi. Na usiposikiliza utawachukia wote hawa na utawaweka mbali, lakini katika hilo hutalelewa. Lakini kama upo tayari kulelewa, maoni yale lazima uyazingatie. Uwe na sikio la kusikia. Kusikia si tu kwamba nimesikiliza. Ndio maana Yesu katika Injili ya leo anasema wana masikio lakini hawaelewi, wanasikia lakini hawaelewi. Hawaelewi kwa sababu hawataki kuelewa. Kwa sababu yale wanayosema, yale wanayotenda yatakemewa, na yakikemewa ili warudi katika hali nzuri hawataki. Na hilo ni tatizo. Na ndio maana huyo mwenye udongo mzuri ndio yule mwenye kusikiliza, mwenye kujielewa, na mwenye kupokea, na mwenye kufanyia kazi. Na huyu amejaa hekima. Na hekima ni kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho huyu anaona, anakaa chini, anatathmini, anaangalia madhara, madhara chanya, madhara hasi, kabla hajatenda kitu chochote. Lakini mropokaji ataropoka, afu baadaye yanamrudi, hajifunzi. Kesho tena anaropoka, yanamrudi, hajifunzi. Na hile ni tatizo. Au kule kuiga, unaiga ili mradi. Ukiangalia katika maisha yetu ya leo, sawa, leo hii tunasema kama TV zinakaa nyumbani, lakini leo tuna simu. Na katika simu unaweza kaangalia kila kitu mle ndani, lakini unaiga. Unapoiga unapotea. Wengine nao wanaiga katika kuangalia huko mavazi, matokeo yake anavaa hovyo mbele ya wazazi wake, anaongea hovyo mbele ya wazazi wake, mbele ya wakubwa, au mtu mzima mbele ya watoto wadogo anatia aibu kwa matendo yake ya hovyo. Au mtu mzima ambaye hataki kuzeeka, na kwa sababu hiyo anataka watoto wadogo wamsalimie mambo, ndio afurahi. Amepoteza mwelekeo, mtu wa mtindo huu. Na ndio maana katika kuiga huko tunaona kwamba ni juu sana, hasa ukiangalia katika rika ya vijana kuiga. Na katika kuiga huko kumepoteza mwelekeo wa vijana wetu. Kijana baada ya kusema nikasali kanisani, kijana mwingine yuko kwenye jogging leo hii. Yuko kwenye misa, yeye yuko kwenye jogging. Anaimba nyimbo za ajabu. Hapo mwisho wakati anaenda kunywa soda na kupewa t-shirt basi. Ndio lengo la maisha. Mwingine yuko shuleni, wazazi wake wamelipa ada akasome, awekeze katika elimu, anafanya upumbavu kule. Matokeo yake katika kufanya upumbavu kule, anakosa, kama ni wa kike anakosa mchumba. Ndio wao wanasema kwamba haya, wanaotafuta wachumba waje mbele. Anakimbia kimbia tu pale mbele, sasa wataletewa wachumba kwa upepo wa kisulisuli. Huyo mchumba wa kisulisuli huyo utaishi naye wapi wewe? Hicho kisulisuli kinatoka wapi? Ishi katika maadili. Na kuigaiga tu huku, niko kwenye shule naishi ovyo ovyo, hapo baadaye nataka mchumba, utampata wapi? Ambayo nani amekuandalia katika mchumba huu? Kuigaiga vitu ambavyo havina maana. Kwamba mimi niko katika kisasa, na kwa sababu ya kisasa inabidi avae mavazi haya, akivaa mwingine, oh, lione hilo la zamani.
Nataka tuvae kwa mtindo huu. Matokeo yake tunadharau hata wale wakubwa ambao wanatuambia sisi ni Waafrika. Katika Waafrika wetu huu tuna tunu zetu. Tunasema kwamba malezi elekezi, yaani malezi jumuishi, malezi ambayo yanamhusu yoyote yule ambaye ana umri wa kuitwa baba. Kumsaidia kijana, fanya hivyo leo uone. Natukanwa, tumepoteza mwelekeo. Tunaishiishi tu kwa kuiga mambo ambayo hayatustahili. Matokeo yake leo tunaanza kuongelea katika mitaa yetu mashoga. Mishoga imejaa leo katika mitaa yetu. Mishoga imetoka wapi? Mishoga tumekosea wapi sisi kama walezi? Wakati mwingine tunasaidia hayo kwa sababu tunasema hatujatulia. Hatujatulia. Na wengine hata kusema kwamba mila zetu za Kiafrika zinasema nini. Tulikuwa tunasema jamani, Mwafrika huyu anasema anathamini uhai, na kwa sababu hiyo kuwa na mtoto ni heshima kwa Mwafrika. Leo hii watu wanatupa watoto, wanatupa watoto, watu wanatoa mimba, ambayo ndio heshima hiyo katika Mwafrika. Lakini leo hii Mwafrika huyu anatupa mimba, anatoa mimba, mtoto anazaliwa anatupwa. Nilipita sehemu fulani, katoto kametupwa, kako kwenye nyumba ya yatima. Katoto haka hakana jina. Ilibidi sasa serikali ndio iseme wewe utaitwa fulani. Ana wazazi, huyo mtu amedondoka. Wazazi, hakuna dhamiri ambayo inamwamsha kwamba huyu ni mtu, huyu Mungu amenipa zawadi hii niweze kumchukua na kumlea. Hamna, anatupa, anataka anasa. Na hayo ndio matatizo. Wapi na wapi neno la Mungu litaweza kutusaidia. Ndio maana katika somo la kwanza linatukumbusha neno la Mungu lina nguvu. Ni kama mvua na theluji vinavyodondoka virudi bure, vinafanya watu wapate mazao na uhai. Neno la Mungu lina nguvu hiyo, na kwa sababu hiyo sisi tunaalikwa kuweza kulitafakari neno la Mungu, kuweza kulielewa neno la Mungu, na litulee neno la Mungu, tuishi navyo kupasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wetu wanapata sakramenti ya kipaimara. Kati ya nguzo ambazo tunasema ni muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo, neno la Mungu, ambapo familia lazima iwe na nafasi ya familia, kwamba muda huu ni wa familia, na muda wa familia tunasali pamoja. Pengine baba anaweza kuwa ni padri wa nyumbani ambaye anaongoza sala, anapanga ratiba, nani muongoza sala leo. Watafakari neno la Mungu pamoja na watoto. Nilikuwa sehemu fulani katika utume, ukimwambia wewe ukasome neno la Mungu, yaani kama ni adhabu. Hawataki kusoma neno la Mungu kama ni adhabu. Lakini nini kitakacho kuisha? Nini kitakachotulea kama sina neno la Mungu? Hiyo ni nguzo muhimu sana. Na ndio maana hakuna mtu anayeweza kukuchezea kama wewe ni msoma neno la Mungu. Hakuna mtu atakaye kusimamisha njiani, huyu anaanza kukuambia neno la Mungu neno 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 nini, twende kwetu kuna 1 2 3. Hakuna. Unaposoma neno la Mungu na kutafakari, na unapowalea watoto wako wakue katika msimamo huo, neno la Mungu. Na sehemu zote nilivyowauliza watoto wazazi wamewafundisha nini? Amenifundisha kusoma Biblia. Ipi? Kivipi? Sio swala tu kujifundisha kwamba kusoma Biblia. Hapana, tunasoma Biblia na kutafakari Biblia inatulea nyumbani. Ndio hiyo kazi yao watoto hawa. Hawa watoto hawa wanapata sakramenti ya kipaimara.
Kipaimara ndiyo inayolea na kuimarisha neema walioipata katika ubatizo. Leo wanathibitishwa na hakikishwa na kuimarishwa katika imani Katoliki, si kwa ajili ya kushika kichwani, ni kwa ajili ya maisha ambayo watayakuta katika familia zao. Mlezi au mzazi anapomlea mtoto wake, si kwa ajili ya maneno mazuri anayoyatamka, mifano anayoitoa ina nguvu sana. Kama ni mtu wa maneno mengi, kupiga piga mwenzako, kupigana, wewe kurumbana, anafundisha watoto wawe wa ajabu, kwa sababu watoto hawa ni taswira ya familia hiyo. Pata picha, wanafika kwa mtoto ambaye hajui hata ishara ya msalaba, hiyo familia ni ya Kikristo, ni ya mtindo gani? Hawasali. Kwa hiyo neno la Mungu lazima lisomwe na Mkristo yeyote yule ambaye ni Katoliki, ndio chanzo cha imani yetu. Na cha pili, kupokea Ekaristi Takatifu si swala la nachagua leo sijisikii kupokea Ekaristi Takatifu. Nina vizuizi. Kwa nini ninakumbatia vizuizi? Ni swala la nipate chakula cha kiroho, nisipate kwashakoo ya kiroho, nisipate marasmus ya kiroho, niwe na afya kiroho, nimpokee Yesu, mwili wa Kristo. Amina. Na ninaeleweka ninachokisema, si kwa sababu tu nasema. Ndio maana hata katika ulimwengu wa leo kuna mamluki wengi wanakuja wanataka kukomunika. Mwingine hajafunga ndoa anataka ungame, haelewi mafundisho na hataki kufunga ndoa. Kwa nini? Wengine wana wajukuu tayari. Kwa nini unaishi uchumba sugu mpaka una wajukuu? Maana babu ni mchumba sugu, mjukuu ni mchumba sugu, kitukuu ni mchumba sugu. Unafanya nini katika maisha yako? Ndio lazima tutathmini hiyo. Neno likaanguka. Mimi niko kwenye miiba, kwenye nini? Yaani naongea tu. Sasa mpaka wananiita mchumba sugu, au naona sawa tu. Kweli nashindwa kusema sasa hizi nifunge ndoa. Nimeongelea mambo ya ulimwengu wa leo, consumerism, Kiingereza wanasema ni mambo ya matumizi hayo, secularism, mambo ya udunia hayo. Nataka ndoa yangu tuende kwenye ukumbi wa milioni 30, lakini nyumbani kwangu nina mihogo miwili tu, mashina mawili pale. Watanicheka. Watakucheka kufunga ndoa. Hujui kwamba sherehe ni kwenye kule kanisani, sio kwenye ukumbi wako huko. Huko mtaenda kucheza tu, mtacheza na nguo zenu mlizovaa hizo za usiku hizo, mtakunywa na kulewa, alafu mnaenda nyumbani, kazi kwako kuishi na mwenzako. Kama hamjaishi, hamjajiandaa, mtakuwa hovyo tu. Sasa kwa nini tusizingatie heshima ya ndoa tukafunga ndoa? Kwa nini tuishi katika uchumba sugu? Tatizo liko kwa wanaume. Wanaume wagumu sana. Wakati fulani namuuliza, wewe mwanaume wewe utafunga ndoa lini? Utakapoamua. Utafunga peke yako, utaamua wewe funge ndoa peke yako. Ongea na mwenza wako ili mfuweze kufunga ndoa. Wewe hujaweka makubaliano na Mungu kwamba lini unaondoka katika dunia hii, utakufa. Mpokee Yesu, ongoka, sikiliza, anaongea na wewe kila siku. Nini kutoka kutoa uamuzi? Kuja asubuhi hapa, mwambie paroko, tunataka kufunga ndoa, andikisha ndoa yako, inatangazwa, jiandae na mwenzako, funga ndoa, nenda kazini kwako. Watanicheka, watakucheka. Ndio maana hata hivi watu wanakuwa wavivu kwenda kwenye jumuiya hivi hivi. Baba na mama na watoto mkaniwakilishe. Hiyo sio siasa. Mungu anakuhitaji wewe, anahitaji roho yako. Kwa hiyo watoto tunaoandaa hawa ndio kizazi kinachokuja hiki. Turithishe imani thabiti na turithishe kwa maneno na matendo yetu na maisha yetu. Hawa ndio taswira yetu. Na sio tutazaa na tutalea watoto wa ajabu ambao hawaelewi Katoliki ni nini, Na kwa sababu hiyo ndio maana wazazi wakati fulani anasema kwamba mtoto anasema mchumba wangu nimepata, lakini hamjui, wamekutana tu hapo kwenye Facebook au kwenye Instagram, nimepata mchumba. Nimepata mchumba, unamfahamu? Unafahamu nyumbani kwao? Unafahamu wazazi wao? Unafahamu historia yao? Hakuna mchumba tu, ana hela. Matokeo yake wengi wameolewa na hela, wengi wameoa hela kwa ajili ya kulelewa uvivu. Nataka nisipate shida. Hili ni tatizo linalotutesa. Ndio maana wazazi, mnapolea watoto wenu, leeni watoto wenu, kaa karibu na watoto wenu, na muhakikishe kwamba wanaposema mchumba, kweli neno mchumba ni takatifu, si la kulichezea. Si kila mtu anaweza akaweka mchumba. Angalia pete yangu hii ya uchumba. Uchumba wapi? Pengine wewe wa 20 umevalishwa mpete huo kwa sababu ya kuigaiga tu. Wanaume hawavai pete, ni wanawake wanaovaa pete. Sasa kwa nini wanaume hawavae pete? Wote wote wavae. Lakini tunaiga, tunachukua ilivyo, pete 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 pete, na masherehe masherehe kwenye ukumbi. Alafu baada ya siku mbili hatuelewani. Kujenga maisha. Kujenga maisha ni kumsikiliza Mungu. Neno la Mungu kipaumbele. Tuweze kujenga na kurutubisha udongo wetu ili uweze kuzaa matunda mema katika maisha yetu na katika safari yetu. Tumsifu Yesu Kristo.